Ukiwaweka kwenye mzani maspika wanaosema kwamba ungependa kuwazungumzia wawili ambao wewe ulikuwepo bungeni, Ndugai pamoja na Msekwa.
Msekwa nampa alama za juu kuliko Ndugai.
Kuliko Ndugai.
Kwa sababu Ndugai naye nimefanya naye kazi. Naye ana mapungufu yake, ana mazuri yake. Kwa sababu mimi nakumbuka wakati
Kwa nini Ndugai anapata alama za chini kuliko Pius Msekwa?
Ndugai, mimi namshukuru kwa sababu si jambo la kushadidia sana, lakini jambo lilikuwa limejisimamia. Japo yeye alilibeba in a more attractive way kwa chama chake. Lakini ilikuwa wakati Chadema wamechukua hatua ya kunifukuza. Kunifukuza wanachama wa Chadema. Kwa msingi ile walikuwa na maana kwamba nafukuzwa na ubunge.
Ndio.
Unaona? Wakati huo tulikuwa tumebakiza mwezi mmoja au kama mwezi mmoja na nusu tumalize bunge. Kwa kipindi cha bajeti la kumaliza bunge. Wakasema wamenifukuza.
Ndugai akakulinda.
Sasa Ndugai akaisimamia ile hoja vizuri. Maana tulifukuzwa wabunge wanne.
Akahakikisha Ndio.
Tulikuwa wanne. Akiwepo Bwana Komu, akiwemo nani yule alikwenda CCM na ni waziri.
David Silinde.
David Silinde, akiwepo Selasini na mimi. Au tulifukuzwa. Mwako kutoka ndani ya chama.
One on One with Charles William.